Muachane na John Natembeya, and it is not a request, it is a demand. Shukuru wana Trans Nzoia wote kwa kusimama na John Natembeya. Mungu sio Ruto, Mungu sio mtu yeyote. Na kwa hiyo tunaona vitu zenye zinafanyika nchi yetu ya Kenya ni vitu za kumbafu, vitu za ujinga, and we will not tolerate. We will not buy them. Tunataka kusema hivi.
Ma oriembe kata.
Tunaona chenye inafanyika huko Trans Nzoia sio kitu poa. Chenye inafanyika huko Trans Nzoia tuna reject na tuna condemn.
Tuende.
Hakuna venye mtu mwenye ana reject hii government ya William Samoei Ruto, huyo mtu ni mbaya, huyo mtu ni corrupt, huyo mtu anatumiwa DCI, huyo mtu anatumia EACC, huyo mtu anatumiwa police fraternity. We will not allow. Tunataka kusema tunataka peace kwa maviongozi wetu wenye wanafanya kazi.
Ogika.
Na mimi nataka kushukuru wana Trans Nzoia wote kwa kusimama na John Natembeya, kwa sababu wanajua John Natembeya ndio atafikisha Misri. John Natembeya ndio atawafikisha huko Canada, huko Canaan. Kwa hiyo tunasema John Natembeya should be respected and be given a peace of mind. We will not allow. William Samoei Ruto hataki mtu anam reject. William Samoei Ruto anataka mtu mwenye anamplease, mtu mwenye anambudu kama Mungu. Mimi najua Mungu ni moja tu. Mungu ni moja katika nchi yetu ya Kenya, katika hii dunia Mungu ni moja. Na kila mtu mwenye anapumua, kila mtu mwenye anatembea anabudu huyo Mungu.
Kidhi mang'eny.
Unasikia? Mungu sio Ruto, Mungu sio mtu yeyote katika hii nchi yetu ya Kenya. Tunataka kuambia EACC, mfanye kazi yenu. EACC kuna watu corrupt hapa, wakina Aden Duale, wakina Anne Waiguru. Anne Waiguru alichukua kaiba pesa ya NYS, pesa na gunia. Wajawahi tuma EACC kuinterrogate Anne Waiguru. Wajawahi. Sakaja hapa Nairobi County, Nairobi City. Sakaja anaibia wana Nairobi. Wana Nairobi wanateseka. Matakataka iko kila mahali. Pesa za drainage Sakaja na loop, Sakaja na kula. EACC ioni Sakaja. EACC inaona John Natembeya, mtu mwenye anafanyia watu kazi, mtu mwenye ana employ mavijana, mtu mwenye ana empower ma youth, mtu anajenga ma KMTC, mtu anapatiana basari, mtu anajenga mabarabara, mtu anajenga mashule. Huyo ndio mtu EACC inaona. Tunataka kuambia EACC, you are an independent body. Therefore, work as an independent body. Mwachane na John Natembeya, jinsi matako zimeachana. Hatutabembelezana hapa na nyinyi. EACC, you should stop taking bribe from the national government. And we will face you with fact and with truth. Unasikia? Wakati walikuja hapa, eti babu ako na corrupt, babu should be interrogated. Sisi tukapiga hapa kelele. Sisi ndio ma resident kutoka hapa Embakasi East. Tujawahi piga kelele ya kwamba babu is a corrupt. Tujawahi piga kelele ya kwamba tuoni maendeleo yenye babu anatufanyia. Tujawahi piga kelele ya kwamba babu apeani basari. Tujawahi piga kelele ya kwamba babu ajengi mashule. Tujawahi piga kelele ya kwamba babu apeani mabuses kwa shule. Nyinyi ndio munajua kuinterrogate mtu kama babu mwenye anafanya kazi. We will not allow. Wana Trans Nzoia musimame kam. Wana Trans Nzoia musimame na John Natembeya. John Natembeya ndio kiongozi pekee mwenye atawakomboa kwa mambo ya umaskini. John Natembeya ndio mtu tu pekee, kiongozi pekee atawakomboa kwa mambo ya kufanya watchman na umaid, kazi ya ujinga, kazi ya kumbavu sijawahi ona. Hatutakubali. Waluya wameteseka, na kama Waluya wamepata mkombozi, mtu amenona kama nguruwe, Mudavadi na Wetangula wanatumia William Samoei Ruto, wana unite na William Samoei Ruto kufight mtu kama John Natembeya. We will not allow. We will not. Hatutakubali. John Natembeya lazima heshimiwe. John Natembeya sio terrorist. John Natembeya ni kiongozi. John Natembeya ni mtu anafanyia watu wake kazi. John Natembeya ni mtu hataki kuona njaa na macho yake. John Natembeya ni mtu hataki kuona mtoto amekaa kwa mlango eti amekosa school fee. John Natembeya anajenga mashule. John Natembeya anatengeneza mabarabara, masoko, makampuni, anafufua. Sasa watu kama hawa, watu kama Mudavadi, watu kama Wetangula, watu kama Atwoli, Waluya watatu wa kumbafu sijawahi ona nchi yetu ya Kenya. Nyinyi ndio muna unite kufight John Natembeya. Nyinyi ndio munaungana kufight John Natembeya. Mtu anafanyia watu wake kazi. Mtu hataki kuona maskini.
Waluya wamechoka, ndio maana wanapigania John Natembeya. Watu wa Western wote nataka kuambia John Natembeya ndio mkombozi yenu, na John Natembeya ndio mtu tu atakuja kuweka Waluya pamoja. John Natembeya ndio mtu tu atakuja ku make sure mambo ya njaa, mambo ya watchman, mambo ya umaid, Mluya ametoka kwa hiyo mambo. Ni John Natembeya. Mudavadi amekuwa kwa hii serikali kwa muda mrefu. Wetangula amekuwa kwa hii serikali kwa muda mrefu. Lakini hata barabara ya kuenda kwa choo ya Mudavadi huwezi ona. Lakini hata barabara ya kuenda kwa Wetangula huwezi ona. Ni tarmac. Then wameweka matako huko kwa ofisi, wanapiga mtu kama John Natembeya. Tunataka kuambia Mudavadi, tunataka kuambia Wetangula, tushajua nyinyi sio Waluya original, mlikuwa adopted huku Uganda. That's why mnasumbua John Natembeya kila mara. That's why mnasumbua John Natembeya kila kukicha. Tunataka kuambia watu wa Western at large ya kwamba tumegundua hii siri imetoka, na hii siri ni serikali sana. Wetangula na Mudavadi sio Waluya halisi, sio Waluya halisi. Walikujwa, walinunuliwa kutoka Uganda kwa Museveni. Wamama zao walitoka South Africa. Unasikia? Hawa sio Waluya original. That's why wanataka watese Waluya, wanataka wakule makampuni zenye ziko Western yote. Wakitoka kwa hii serikali wakuwe the most richest people in this country. And that's what we will not allow. John Natembeya is a future president. John Natembeya ni mtu anaongelea shida yenye namkumba Mkenya na wana Trans Nzoia na wana Western wote. Mtu kama huyo mnamtumia EACC kwa geti yake. Nataka kuambia John Natembeya, wenye walikuvisit jana usiku ni wezi. Therefore, as a chief commander, umekuwa commander, deal na hao mapuppet accordingly. Deal na hao watu thoroughly. Hatutakubali John Natembeya apatiwe nafasi afanyie watu wake kazi. Hatutakubali. Hii serikali ya William Ruto ni one term, na tunasema without fear of contradiction. Once you are tampering with John Natembeya, the government of William Samoei Ruto, the government of Kindiki Kithure ni one term people. You are looping our money. Munatuibia. Eh? Tukiongea sisi kama ma young people, munatuua, munapotea na sisi. Mimi nataka kusema hivi, hata Goliath alikuwa dikteta. Goliath alijua atakuja kuua David kwa sababu David alikuwa mdogo, lakini David alimnyorosa na mawe. Nataka kuambia John Natembeya, kuwa na ujasiri, wewe ndio David. David, nataka kukuambia nyorosa Goliath, nyorosa hao watu, kuwa na ujasiri. Sisi kama wananchi tuko nyuma yako. Hatutakubali intimidation in our country. Hatutakubali corruption in our country. If there is anyone who is clean, it's John Natembeya. John Natembeya sasa anasumbuliwa kwa sababu anasema Ruto anafanya wananchi wa Kenya wanateseka. Ruto ana corrupt nchi yetu ya Kenya. Angalia maparastatal za William Samoei Ruto, Wakalenjin wote, huyo ni mtu mzuri. Angalia ma CS, an educational dwarf, watu wajasoma, watu wakumbafu wote. Angalia mtu kama nani, Aden Duale. Eti Aden Duale ndio sahi yawa, mimi nashangaa sana. Eti Aden Duale ndio nini CS wa interior. Ade nani wa health. Aden Duale. Mtu hajasoma, mtu ajue hata kuandika my buttocks. Aden Duale ndio mtu ametuwekelea eti mtu wa health, CS wa health. Angalia mtu kama Murkomen, eti Murkomen sasa ndiye amewekwa interior, amesomea wapi? Wapi? Alete certificate zake tuone Murkomen ako well sober kwa hii mambo. Angalia mtu kama Oscar Sudi amegraduate na hata form 1, form 2 hajawahi kanyaga. Amevaliwa kofia ya nyeusi. Si hawa ndio watu wanatupima akili? Hawa ndio watu wanatupima sogo. Tunataka kuambia William Ruto, this is might be the last and the formal warning from you. Leave Natembeya alone. Natembeya is the only leader we are seeing that can change our life. Natembeya is the only leader mwenye hataki njaa, mwenye hataki criminal, mwenye hataki mambo ya corruption. Tuambie ni nini Natembeya amefanya, ndio maana mnawatumia polisi katika boma yake Trans Nzoia. Tuambie ni nini na nani pesa gani amekula? Kama kuna wezi wamejificha kwa hii serikali ni wengi sana. Tukianza kucount, Mtu kama Murkomen ananunua mshipi 600,000. Huyo sio mwizi. Mbona wasitumie EACC? Mtu kama Murkomen baada anapewa cheo eti akuwe CS wa Interior. Angalia Aden Duale, a thug, mwizi mkubwa, terrorist. Then mtu kama hawa ndio bado wako kwa government ya William Samoei Ruto. Angalia mtu kama Oscar Sudi. Niambie Oscar Sudi ni nini anafanya? Ni nini amefanya? Kwa sababu wako kwa hii serikali ya William Ruto. Those are the puppet of William Samoei Ruto, wako ready kuungana na kupigana na mwananchi wa Kenya kwa sababu mwananchi anapinga William Samoei Ruto. Angalia Anne Waiguru. Angalia wakina Aisha Juma. Angalia wakina Millicent Omanga, matako kubwa kama gorofa wa nini first to 19 floor. Matako wamepanga tu hivi na wananchi nao wanateseka. Sisi tunataka kusema hivi, hatutaumia.
Kate matako yake ikuwe kidogo.
Mtu ako na matako kama stairs ya kupanda first to ninth floor, lakini wananchi wanaumia. Hatutakubali. Muachane na John Natembeya, and it is not a request, it is a demand. Thank you very much.